Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Tumeona Sarah ameshinda kesi, Harmonize anatakiwa alipe pesa za Sarah. Unaizungumziaje hii?
Hii bwana, kusema ukweli hapa inabidi Harmonize atulie. Huyu Sarah naye vile vile asitaki kumfuatafuata Harmonize kwa staili kama hiyo, kwa sababu we kama unamdai na ushahidi umekamilika, chukua hela yako, lakini kama umdai ushahidi hujakamilika, jela inakuita.
Ameshinda kesi sasa.
Hata kama ameshinda kesi, inaweza kukata rufaa vile vile na tukairudisha tena kesi upya na tukashinda sisi vile vile, kutokana Harmonize akipata ushauri wazuri na wakili mzuri na majaji waliotoka South Africa na Marekani, tunaweza tukarudia kesi na tukashinda.
Kwani kesi wakati inashinda hao majaji hawakuwepo?
Walikuwepo lakini sio wazuri, alikuwa anaweka jaji mmoja nini, tunaweza kuweka majaji watatu.
Kama walikuwa sio wazuri, kwa nini ameshinda Sarah?
Ameshinda kutokana na rufaa, si bado hatujakata. Tukiamua kukata rufaa, unafikiri kesi siweze karudi tena upya na tukashinda? Sababu kujua kesi kujua kazi sana.
Mwanamama anataka haki itendeke, ndio maana ameamua mambo yawe hivi.
Yawe hivyo, lakini ninapotaka sisi naye tukiamua letu naye vile vile likawa vile vile kama alivyoamua yeye tu, kwa sababu yeye alijipanga.
Sasa mnaamua lipi sasa? Muda umeshaisha huo.
Ndio hivyo, sisi tutakaa tutafikiria, tunaweza tukaamua kwa uamuzi tu ule wa kiserikali na kisheria, tukaweza kuirudisha tena kesi upya.
Unadhani Harmonize alikuwa anaogopa kwenda mahakamani kwa sababu alikuwa anajua kabisa hana haki kwa Sarah?
Sometimes unaweza ukawa unaogopa kwenda mahakamani kutokana wewe sheria usijui. Unaweza kawa sheria hazijui Harmonize, ndio maana akawa anaogopa kwenda mahakamani. Unakuta mtu mwingine anaweza kawa anaogopa kufuatilia mali zake kutokana na sheria hazijui.
Harmonize alikuwa hajui sheria, ndio Sarah amemwahi.
Hajui sheria. Sasa sana mwazi, unajua mtoto wa kike anakuwa na mjanja mjanja sana.
Lakini inasemekana kwamba wakati Harmonize anaondoka pale kwa Diamondplatnumz, mwanamama Sarah ndo alichangia pesa ndefu sana ili kijana aondoke pale.
Si ili kuja kufanya mambo kama hayo. Amechangia ili atoke kule ili arudi huku aje kumdhulumu. Hii ni dhuluma tu. Hii ni dhuluma yaloifanya.
Sasa dhuluma ipi?
Kwani Sarah kumdai ile Harmonize si dhuluma tu ile?
Sasa dhuluma inatoka wapi tena mzee wangu?
Inatoka wapi? Ngoja kesi turudishe tena upya ndio utaiona imetokea wapi.
Sarah hataki kunyanyasika.
Hataki kunyanyasika. Nani anapenda kunyanyasika kwani? Kwani Harmonize anapenda kunyanyasika? Arejare kauamuru wala nisai bwana. Vipi? Mwanaume ndo anaongea, sio mwanamke yule.
Sema Konde Boy arudishe mali za watu, yani mgao ufanyike.
Mgao ufanyike, mgao ufanyike kwa nani bwana? Mwanaume wewe ndo mwenye hela, mwanamke kama umekuja umekuta mwanaume ana hela zake, wewe unataka kumdhulumu. Una uwezo mkubwa sana wa kumdhulumu. Wanawake wangapi hapo wanawadhulumu waume zao hela, tunawaona hapa. Nina uwezo wa kupata watu wa serikali na wakaminya yule mpaka kashika dabu yake, akashindwa hata kufungua kesi.
Sarah.
Sarah ndo atashindwa kufungua kesi mwenyewe na dunia itaiona chungu.
Sasa kesi sishafunguliwa na ameshinda.
Hata kama imeshinda, tuna uwezo tena wa kumleta tena upya na tukauliza tena kesi. Serikali achana nazo bwana.
Sasa mbona Harmonize hajasema chochote baada ya kufeli kesi hii?
Aseme nini bwana? Mtu sheria ukiwa uijui, hata kama una haki yako ile pale unaambiwa chukua, unaogopa.
Nataka kuona Harmonize anajitokeza hadharani kabisa na anazungumza.
Ngoja mimi nimshauri, utamuona atakapoifuatilia haki yake. Subiri, nitakaa naye vizuri Harmonize, hapo nitamshauri kuhusu kesi hii. Hapo uone nitakapomuita yule mwenye atairudisha ile hela.
Inasemekana hata kile kigari cha kufunua kile cha Harmonize ni cha yule mwanadada mzungu Sarah.
Mimi nakwambiaje, hayo ni maneno tu hata kwenye kanga yapo, lakini mimi hapa ndo ninapokuambia, na nikiamua nimsimamie mimi Harmonize vizuri. Kwani wangapi hapo waliondoka nchi hii wakataka kurudi na wenyewe wakawa wanaiogopa nchi, na walizaliwa hapa hapa, itakuwa yeye wakuja tu.
Sarah. Kwani Sarah wakuja yule?
Wakuja tu yule. Wewe unafikiri kila mtu unapomuona hapa Tanzania mweusi Tanzania Mtanzania. Mwingine unaweza kumkuta mweusi lakini Mburundi. Wewe bwana unaijua hii nchi unasikia?
Mbona umechukia Sarah? Mbona umechukia sana Sarah kushinda kesi?
Nimechukia kwa sababu mimi Harmonize ndio alionitoa bwana katika maisha haya mpaka unaona mimi ninatamba namna hivi. Lazima mtu akiwa anakupenda na wewe mpende. Mimi nakwambiaje, hata mwanangu huyo hapa kakosea, mimi nasema hajakosea.
Kwani kati ya Harmonize na Sarah nani alimkosea mwenzake?
Sarah.
Sasa Sarah ana makosa gani?
Ana makosa gani? Kwa nini unataka kumdai mwanaume wako wakati wewe mwanaume wako mnajua na nyinyi wenyewe kwa wenyewe mapenzi ndani huko?
Nani alifanya makosa kwa mwenzake kati ya Sarah na Harmonize?
Sarah ndo kafanya makosa. Kwa nini unamdhalilisha mwenzio? Kwanza ni kesi kubwa sana kumdhalilisha mumeo.
Sasa Sarah kamdhalilishaje Harmonize?
Unaendaje kumdai mahakamani wakati mambo mmepeana huko Uswahilini?
Sasa baada ya kuachana sasa.
Hata kama kuachana si umwache, wangapi wameachana na hawajadaiana? Mimi babangu mbona kamwacha mamangu, mbona hajamdai kamsamehe mali zake zote?
Sasa mkishaachana huwa mnakaa chini mnazungumza kuhusu mgao wa mali zile ambazo mlichuma pamoja. Sasa Harmonize huenda alikataa mgao ufanyike kimya kimya. Sasa ndio maana Sarah akaamua achukue hatua.
Hatua aliyochukua mbovu tu. Ushawishi tu wa watu tu. Nikubaliana kuwa wapenzi, leo mnaenda kudhalilishana. Nini maana yake na mwenzio superstar? Unaenda kumdhalilisha superstar kwa sababu ya hela. Hela kitu gani wewe? Una ziki gani ya hela we? Hizo sifa tu. Mimi leo hapa nikutolee mfano. Mali ya baba yangu na ya mama yangu. Leo kakake mama kachukua mali za dada yake, yani baba yangu mimi. Mimi nikamdhalilishe mjomba kwa sababu ya mali. Namwambia chukua mjomba wewe na watoto wako.
Nenda mkagawane huko.
Nendeni mkagawane huko.
Lakini Sarah hajataka kitu hicho.
Kwa nini? Hana busara huyo. Huyo hana busara, mshamba wa hela.
Wewe Sarah mshamba.
Mshamba wa hela.
Kudai haki yako ni ushamba.
Ni ushamba ule.
Mbona wewe unadai kwa watu madeni?
Yaani mimi nakudai kama wewe hutaki kutoa na kusamehe na mwachia Mungu tu. Kama haki yangu inaleta kuja itakuja tu.
Wewe Sarah angesamehe tu.
Angesamehe kama mwanamke kweli.
Wewe umesamehe mara ngapi?
Mimi nishasamehe 7 mara 70.
Mjegeje.
Oyo oyo oyo.
Unamtetea Makonde kwamba Makonde hana makosa.
Wochida china utina uno tunchoche leo tunuchane hapa. Wewe ungavanga.
Lakini Harmonize alifunga ndoa kabisa na huyu mwanamama.
Hiyo ndio nzuri sana kufunga ndoa, kutokana ukishafunga ndoa ina maana wewe na yeye mmependana kwa damu moja na upendo wa juu kabisa.
Lakini Harmonize ndio huenda, lakini inasemekana kwamba Harmonize ndio alimsaliti Sarah kwa sababu Sarah alienda kwao, Harmonize akaingia kwenye mahusiano na mwanamama mwingine.
Ukiona hivyo yeye ndio alianzisha mwanamke. Sisi wanaume huwaga hatuwezi kumkataa mwanamke kabla yeye mwanamke hajaanza kutukataa sisi. Alianza kuwa na kiburi labda ndani, ndio maana yake akaanza kumpiga chini. Sisi wanaume huwaga tunakuwaga wapole tu. Si hatuchaguagi sura wala hatuchaguagi kitu chochote, tabia tu. Tabia yake ikiwa mbaya mwanamke mimi simtaki.
Okay. Lakini ulikuwa unaonaje mahusiano ya Harmonize na Sarah kipindi kile wako pamoja?
Walikuwa wamependeza sana.
Kipindi kile.
Walikuwa wamependeza sana na watu tulivutiwa sana wa Tanzania kumuona Harmonize amedhibiti piskali kama ile. Lakini baada ya kushikwa masikio tuna majungu kuyasikiliza yule mtoto wa kike, ndio alipoanzisha balaa lake.
Alishikwa masikio.
Hakuna kitu duniani kama vile, ndio maana unakatazwa usitoke ndani. Ndio maana sisi Waarabu waga tukioa mwanamke hatutaki atoke ndani aende hata dukani. Hatutaki hata aonekane macho. Kwa nini? Tunajua tu akitoka nje huyu atashikiwa masikio, ataanza kushawishika hapa, ataanza kupewa umbea hapa, watu watakutania tu. Wewe mwanamke utaifanya kufanya kweli, basi ndio matokeo yake mnatengana.
Watazamaji, bila shaka mmeona kitu ambacho kinaendelea mtandaoni. Mwanadada Sarah ameshinda kesi, mambo ya mgao ufanyike kati ya yeye Sarah pamoja na mwanamuziki Harmonize. Wengi mliona Sarah aliachika na Harmonize. Kwa hiyo Sarah alienda mahakamani kutaka mgao wa mali ufanyike. Mali zilichumwa kati ya Harmonize na Sarah. Kwa hiyo Sarah aliamua kwenda kushtaki na mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo mtazamaji, comment hapo chini unaweza kudondosha kwa kile kitu ambacho mzee Mjegeje amezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Mzee Mjegeje!
Oyo oyo oyo. Za kichwa, Sarah za kichwa. Mimi
ngoja kwanza, umesema Sarah
za kichwa, za kichwa, za kichwa. Diamond mwanangu huyo namuacha. Oyo, oyo, oyo.
Kwa hiyo Diamond umpondi.
Mimi Diamond bwana simpondi, ila namtania, sio watani wa Bongo.
Sawa sawa. Tuko pamoja sana mzee wangu mzee Mjegeje. Tunashukuru sana kwa time yako.
Sawa sawa, mimi nawashukuru sana Watanzania kwa kweli, mafansi wangu na wakubali sana mpaka sasa hivi nipo juu, na vile vile namkubali Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Ikulu kama kawaida, mama anarudi tena kama kawaida, kazi kudhibiti kazi na kazi iendelee.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.